Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Video ya mwenyekiti wa UVCCM Kagera bado imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea kuzungumza namna ambavyo wao wameshindwa kuielewa hii video na wameshindwa kushinikiza kile ambacho amekizungumza huyu mwenyekiti, huku akisema kwamba huenda huyu ndo ambaye ama CCM ndiyo ambaye imeshiriki kuweza kufanya mauaji ya baadhi ya watu mbalimbali, lakini pia kuwateka watu mbalimbali ikiwemo watu ambao walipigwa risasi kama vile Tundu Lissu na wengine. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake, amesema huyu ndiye mkubwa, hajui kuwa rais anatukanwa na mawaziri. Huyu ndiye kaongea kauli mbaya na hatari sana, lakini polisi watakataa kimya na watakaa kimya kwa sababu wanafikiri viongozi wa CCM wako juu ya sheria. Hii kauli ni vita. Kuna siku watakuja kujua kuwa wao ni watu ambao wanapoteza maana na hawana uwezo wote. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza hapa na kuyaandika GODBLESS LEMA mara baada ya kuitazama hii video. Na ukitazama hapa kuna namna ambavyo GODBLESS LEMA ametumia maneno magumu kidogo ambayo mimi nimeyapunguza uzito, pengine angepelekea watu kushindwa kuelewa hii video, maana ingekuwa ni changamoto kidogo. Sasa kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema, sijawahi kuona Muhaya anajivunia kuua watu, huyu ni Muhaya kweli ama wa upande kule wa upinzani? Mwingine anasema siko upande wowote wa vyama, ila napendaga sana kufuatilia siasa. Kwa hii kauli sitegemei polisi wakae kimya. Pia hii ni hatari, kuna wabaya wanaweza kutokea na kupoteza watu kupitia hii kauli. Mwingine anasema kwani wewe ndio uko juu ya sheria, mbona unatukana wenzio? Halafu unaona ushahidi kwamba mawaziri ndio wanaomvunjia heshima Mheshimiwa Rais au ndiye kama hivyo kawaida kupoteza maneno ya vijiweni na kuyazungumza kwenye majukwaa ya kisiasa. Mwingine anasema jamani, wataleza sawa, I know that man, mmoja kati ya watu makini sana, lakini hapa akateleza. Mwingine akasema I say mmekosea, huu unaleta uchochezi wa hali ya juu kwa taifa. Kama mmebaini mtu kamtusi rais, sheria zipo na zifuate mkondo wake. Kweli hata Mheshimiwa Rais utabariki hii kauli, mama yetu mpendwa, uondoe uhai, then next what? Toa hoja yenye mashiko, usijenge hoja kuleta uchochezi. Mwingine anasema kwa kauli hii ni sawa mtu kucheza na petroli lakini akawa karibu na moto. Sema CCM wanajichukulia kama first class citizen kuliko wengine, na hii ni sababu ya woga wetu, ndo maana wanatuona dhaifu sana. Tutapotea mpaka lini? Tutakaporudi tu tunaoneshwa sisi ni watu wagaidi sana. Mwingine akasema polisi hawana cha kuwafanya CCM. Mabaya zaidi, mapolisi wamekuwa machawa wa CCM na wanategemea sana kwenye uchaguzi bila ya katiba mpya au kupasua na CCM tutaendelea kuwatawala na hawana watu ambao wamekuwa ni vikopo. Mwingine anasema Lema, huwezi kutofautiana polisi na CCM. Uhalisia wa mapigo yao ndani ya serikali na chama ndiyo hiyo. Sema kilichosemwa kasema hadharani juzi, tukio la Mbeya la kijana mkosoaji kutekwa na jana kupatikana Igunga. Kama polisi hawana ushirikiano na CCM, huyu ndiye angewapa taarifa kamili. Mwingine anasema kauli zao kuu ni kuwapoteza watu, ukinzani wao watabaki milele na book Mungu hatawaacha watesi wetu. Nani alikuwa ana nguvu kama mwamba? Yuko wapi leo? Mwenye risasi 16 yu hai, alijigamba kwa ving'ola na ulinzi mnene, tutamsahau. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea kupitia video hii ya mwenyekiti wa UVCCM Kagera. Na hapa nakuachia video utazame namna ambavyo alikuwa anazungumzia kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakimtusi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Lakini nikawaza, mwenyekiti, mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu.
Wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni. Wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu. Wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi? Eh? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Mnajua gharama ya kuwafanya hawa kina mzee Vitalis na viongozi wengine wakae kwenye nafasi hizo? Kwa hiyo tunakuwa na mazoea Ngara. Na hili ndugu mwenyekiti, Ngara imekuwa ndiyo mstari wa mbele. Mitandaoni kila siku mnabeza viongozi, tukana viongozi, dhalilisha viongozi. Ili umoja wa vijana hatutakubaliana nao. Narudia, umoja wa vijana hatutakubaliana na hili. Na ninyi mnaotukana endeleeni. Hapa alikuwa anaeleza katibu wetu maadili. Maadili ni mada pana sana. Na mtu amekaa anamdhalilisha DC, amekaa anamdhalilisha Dedi, mteule wa Mheshimiwa Rais. Hivi wewe una akili timamu kweli? Pigeni makofi kwa CCM. Mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza ya kulinda heshima, na haya sio mimi, ni maelekezo ya kanuni inayotuongoza. Moja ya malengo, shabaha, madhumuni ya uanzishaji wa jumuiya ya vijana ni ulinzi wa viongozi wa chama na serikali yake. Ndugu mwenyekiti, hili nilikuwa nachomekea kwa sababu alianza kuchokoza mwenyekiti. Sasa mimi nikasema sio tu Mheshimiwa Rais, kuna viongozi hapa wanatukanwa na watu ambao tunakunywa nao soda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.